Kutekeleza jambo ambalo lilishindikana kwa miaka 45 iliyopita. Mheshimiwa Rais, leo unafanya kazi kubwa sana ambayo kama wote tunavyojua miaka 45 iliyopita uamuzi wa kuhamia Dodoma ulifanyika. Lakini uhamiaji, utekelezaji haukufanyika. Mwaka jana umeamua serikali kuhamia Dodoma, sisi watendaji wa serikali tumeshahamia Dodoma. Leo tunashuhudia na dunia inashuhudia kwa mara nyingine maamuzi yako makubwa na ya kiuzalendo kuhamishia dunia sasa Dodoma. Kwa hiyo nafurahi kwamba na mimi ni miongoni mwa watu wanaoshuhudia historia ya leo inayotengenezwa kwamba Mheshimiwa Rais leo anawakaribisha dunia na anahamishia dunia Dodoma, anaikaribisha rasmi na kuwapa ardhi yao Dodoma mjini, makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza jambo hili sisi ulituagiza, kila sekta ulikuwa umeagiza ya kufanya. Kwetu sisi Wizara ya Ardhi ulituagiza kwamba tuhakikishe kwamba ardhi inapatikana iliyopangwa na kupimwa ili wewe uweze kuwakabidhi hati mabalozi ambao wanawakilisha taasisi mbalimbali duniani. Kwa leo nina furaha kwamba ardhi kama ulivyoelekeza, ulisema tuwape bure. Umeagiza kwamba ardhi hii itolewe bure kwa ekari isiyopungua ekari 5 5 kwa kila ubalozi na shirika la kimataifa. Tumetekeleza leo na hati tutakazotoa leo zimetolewa hivyo. Nataka kuwaambia na kuhakikishia waheshimiwa mabalozi kwamba Mheshimiwa Rais hizo hati atakazowapa ardhi hiyo kwa kiwango hicho alichotoa, ambacho kwa kawaida hata nyinyi mnajua huwa mnalipa kodi ya ardhi na kodi nyingine nyingi ambazo huwa mnatakiwa kuzilipa wakati mnataka kumiliki. Kwa hiyo kodi zote zinazotakiwa kulipwa kwa ardhi hii, lakini kabla ya kupanga na kupima, Mheshimiwa Rais, ardhi hii haikuwa ya serikali, ilikuwa ya wenyeji. Kwa hiyo ulipaji fidia umefanywa. Kwa hiyo gharama za ulipaji fidia, gharama za upangaji, upimaji na umilikishaji zote zimelipwa na serikali unayoiongoza, kwa sababu uliagiza na ulisema kwamba unataka kuidhihirisha dunia kwamba umedhamiria kuwakaribisha viongozi wao hapa na kukaribisha dunia Dodoma. Kwa hiyo ulituagiza sisi tuwape ardhi bure. Kwa hiyo nataka kuhakikishia kitendo chako leo cha kuwapa hati 67 ambazo kati yake 62 ni za mabalozi na hizo 5, mbili nyingine ni za taasisi za UN na nyingine ni taasisi nyingine kama mashirika mbalimbali ya kidunia kama World Bank na IMF. Zote hizi kwa pamoja uliagiza kwamba tuwape bure, na sisi tumetekeleza agizo lako, na nataka kuwadhihirishia na hawa waheshimiwa mabalozi kwamba ardhi hizi hamtazilipia, zitalipiwa na serikali, zimeshalipiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano gharama zote kuanzia kulipa fidia, kupanga, kupima na umilikishaji. Leo nyinyi mtapewa hati ambazo hamtatakiwa kulipia chochote. Hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na ni upendo wa Mheshimiwa Rais. Rais ameamua kukabidhi hizi hati ambazo zimegharamiwa zote kabisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nitaka niseme hayo ili angalau niwahakikishie waheshimiwa mabalozi, lakini nikushukuru sana kwamba na kukuhakikishia kwamba maagizo yako tumetekeleza. Lakini pia waheshimiwa mabalozi, nataka niwahakikishie jingine kwamba tunajua pengine mtakapoendelea kutafakari mtapenda labda kuwa na ardhi kubwa zaidi ya hiyo mliopewa leo. Nataka kuhakikishia tupo tayari kutekeleza maombi yenu mengine yoyote mtakayoyaleta ya kupata ardhi ya ziada. Leo mtapewa hati hizi, lakini kama serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba tuzingatie maombi yoyote ya ziada ambayo nyinyi mtayaleta. Pengine mtapenda kufanya marekebisho kidogo ya ukubwa wa eneo mnalolihitaji kulingana na mahitaji yenu ya leo. Nataka niwahakikishie kwamba sisi kama wizara